Mwathani Mwĩai iwe. Tuko hapa kutoa shukrani zetu kwa sababu ya vile mlitushikilia. Mimi nilikuja hapa nikawaambia watu wa Kenya nzima wanaangalia na hamkututia aibu. Mlifanya vizuri sana. Na tulipokuwa tunamalizia tulijua tulikuwa na WhatsApp chap nyingi sana, lakini tulimalizia tukiwa community moja ya Wakamba. Kweli si kweli?
Kweli.
Tulimalizia tukiwa community moja ya wanani?
Thank you.
Na hivyo ndivyo tunavyotembea kwenda mbele 2027. Kweli si kweli? Mimi mkiniona hapa mjue nimewakilisha Mlima Kenya yote. Na niko hapa na blessing ya watu wa Mlima Kenya. Na watu wa Mlima Kenya nikiwa hapa wako hapa. Ya mwisho, Your Excellency, and this we shall leave to the principals. We experienced issues in these elections that deserves interrogations, discussions, and decisions. It's not possible that the chairman of the Electoral Commission can watch elections being battled. There was election violence, he has not spoken about it. There was election malpractice, he has not spoken about it. There was election rigging, he has not spoken about it. Huyu chairman wa Election Commission lazima aangaliwe vizuri sana. Akikubalishwa aendelee na hii tabia, 2027 hii nchi itakuwa inawaka moto. Hii nchi itakuwa inawaka moto. Mimi nasikia waliotoka pale katika ziwa Victoria wanasema samaki huwa anaoza kutoka kwenye kichwa. Kweli si kweli? Your Excellency, train your guns on this chairman of the Election Commission. He is going to be a disaster. He has shown us that he is a failure. He is not ready to give us a credible elections.
Thank you.
How comes, as I finish, ati huyu Muthende jina yake katika ballot paper ilikuwa imeandikwa Leo Muthende Njeru. Katika KIEMS kit ambayo inashuhudia voters register ameandikwa Leonard Muriuki Njeru. Ukibadilisha jina lako, si umebadilisha? How comes that the Election Commission allowed a different person to participate in an election? I put a question to them whether Muthende is the same person as Leonard Muriuki Njeru. They are yet to answer. Lakini niwaambia nikimalizia, Wednesday ijayo ama hii wiki ijayo, the principals have instructed us. We are going to challenge those elections in court. His Excellency Kalonzo Musyoka with his brother Rigathi Gachagua, they have put together a team of competent lawyers. Na tunapozungumza hivi tunaandika hiyo matarajio, hiyo petition yetu tutaipeleka kotini liwe liwalo. Asante.
Thank you. Asante sana. Ningependa kuchukua hii nafasi nimwite Muvango. Muvango.
God is good all the time. Tuko na.